Ebane, kama kawa kama kawi, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. And of course ukiwa msimu wa Valentine, msimu wa makopakopa, msimu fulani hivi ambao watu huonyesha zile ishara kwa vitendo na kwa maneno kwa watu ambao wanawapenda bana. Nataka nikudondoshee couples ambazo zimebang kinoma noma, ni zimeweza kukimbiza hapa nchini Tanzania. Social network zote zilikuwa zinawazungumzia wao tukiwa 2022 bana, au sio? Sasa nikianza na couple namba 5, yupo mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Jacqueline Wolper Masawe. Huyu sasa hivi unaweza kumuita Mama P na mtu mzima Rich Mitindo. Hawa wawili wameonekana kuwa ni watu ambao wameshika headline hapa nchini Tanzania kwa kuzungumziwa, kwa sababu couple yao inaonekana kuwa couple fulani vyenye utulivu, halafu ni couple pendwa. Namba 4 imedondoka kwa mwanamama mwigizaji na mjasiriamali, namzungumzia Aunty Ezekiel akiwa katika couple na mtu mzima Kusa, ambaye hawa wawili ni wazazi bana, au sio? Walibahatika kupata mtoto na maisha yao yanaenda vizuri kabisa salmini. Ni moja kati ya couple ambayo ilionekana kuwa na vikwazo mwanzoni. Baby mama wa mtu mzima Kusa, anazungumzia ex girl wake Ruby, alionekana kuwa hapa madongo sana akiambatana na aliyekuwa mwanaume wa Aunty Ezekiel Mose Iyobo. Huyu ni dansa kutokea Wasafi Usafini bana, au sio? So hiyo ni moja kati ya couple ambayo imetulia sana na watu wanaizingatia sana, wanaifuatilia kinoma noma. Couple namba 3 ni ya mtu mzima kutokea Konde Gang, au sio? Anafahamika kwa jina la Harmonize akiwa na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Brianna all the way from USA, United States of America. Couple hii imeonekana kuwa ni bonge moja la couple ambalo lina benki noma noma hapa town, na ni couple moja hivi ambayo imetulia sana. Ikumbuke kwamba Harmonize alipokuwa na tour yake ya high school kule nchini Marekani, ndipo alipompata ubi mdada akarudi naye na kuongea vitu vingi akiwa airport kwamba yo bwana, sasa hivi nimeamua nimwamini mwanamke wa nje kwa sababu wanawake wa ndani wanaweza karubuniwa na watu ambao ni maadui wangu, stuff like that, yani topic zikawa nyingi, lakini ni couple moja ambayo inaonekana kupendwa sana na wananchi na kodi zake zimesimama kinoma noma. Lakini couple namba 2 inadondoka moja kwa moja kule SA, inazungumzia South Africa. Tunakutana na mzazi mwenzake na mtu mzima Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, akiwa na moja kati ya mshikaji ambaye yeye anamuita Baby Boy. Ni moja kati ya couples ambazo zimekuja na moto kinoma noma, picha za kimahaba, picha ambazo wanaonekana wakiwa katika penzi zito. Mwanamama huyo Zari kutokea Uganda akiwa katika mahusiano na huyo baby boy wake ambaye kwa sasa hivi hajamweka jina wazi, lakini nasadikika ni mtu mmoja mwenye mpunga mrefu sana. Wanaonekana kupendana sana na watu wengi kuwafuatilia kusema yo bane, hii couple inakimbiza kinoma na mwana, ni couple fulani hivi ambayo imetulia sana. Ukimcheki mshikaji na rangi fulani hivi rangi fulani hivi ya tofauti na baby mama, si unajua so lazima wote muwe weupe bana, usio, lakini wamematch kinoma noma. Sijui kwa mtu mzima ambaye alimwacha ubi mdada anajifikiriaje, ukizingatia sasa hivi amefanya surgery huko Uturuki, amekuwa na bonge moja la shape, yani Zari ukimwangalia lazima useme God damn it, what a girl, wakati ni mwanamke mwenye miaka mingi ambayo ameshia kata mbuga zake bana, usio. Sasa tukidondoka namba 1 kabisa, couple ambayo imezungumziwa sana na ni couple fulani hivi ambayo ipo kimya kimya, naizungumzia couple mtu mzima DD Diamond Platnumz, au sio, akiwa na mwanadada ambaye anaitwa Zuchu Zuhura Hassan, akiwa ni msanii wake mwenyewe kutokea Rebo WCB Wasafi Rebo. Watu wengi wamekuwa wakiwahusisha akiwa katika mahusiano yao katika muda mrefu kidogo. Ikumbuka kwamba Diamond tangia amepoachana na Tanasha Donna hajawahi kuweka uwazi wowote wa kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote, lakini watu wa karibu wanasema yo, mtu mzima Simba anakula nyama fulani hivi za usafini Wasafi pale pale, yani anamtafuna bimdada Zuchu. Sasa hii ni couple ambayo watu wengi wangependa sana iweze kuwekwa wazi, we public, kwa sababu Diamond ni public, watu wanamwangalia, wanamzingatia, wanasema yo Diamond, sisi tunaiga kutoka kwako, I mean public figure, you already know. Sasa mtu mzima Diamond na Zuchu wameshika nafasi ya kwanza. Unazionaje hizo couple mzee wangu? Zimenyooka au ndo couple fulani hivi unaziona uongo uongo? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Hizo ni couples ambazo zimekimbiza 2022. Wewe unao ya kwako, dropisha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Bonyeza alama subscribe, heshima zetu utakurudishia wewe. Mimi naitwa ROBBY the PV Public Voice. I got my brother from another mother, Jaydanshined. We out.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Bitch.